Sasa angalau utoro umepungua. Mimi ni wasihi tu wazazi wajitahidi wawalete watoto shuleni kwa wakati husika, maana elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa wazazi wengine wanakuwa ni wazito kidogo, lakini naona wanauelewa mkubwa sana, wanahamasika sana kuhusu elimu. Wazazi wako vizuri. Mara nyingine unakuta mzazi kabisa, mtoto mtoro anakuja anakuomba, mwenyekiti nisaidie. Unaona kabisa mzazi sasa anaguswa juu ya elimu ya mwanae. Kwa hiyo mimi niwashauri tu wazazi wazingatie sana elimu kwa watoto wao, maana maisha ya kesho. Ndio kesi nyingi zikaja hapa ofisini, nawaandikia wazazi barua ya wito, wanakuja, tunazungumza nao kwa upole, wala sio kwa kutumia hasira wala kwa jaziba, kwa upole tunaelimisha wazazi kwamba hata nyinyi mlikuwa ni watoto, kama isingekuwa shule tusingekuwa na maprofesa, tusingekuwa na mainjinia. Kwa kweli wazazi wamekuwa waelewa, na namshukuru Mungu, hakuna mzazi nilimuita akagoma kuja, hakuna. Wazazi wengine walikuwa wanaishi TMK, walikuja tukasikilizana, mpaka mzazi anadai kusema mtoto kanishinda, basi mlete mtoto. Tukakaa na mtoto hapa tukamuonya, tukazungumza naye, kwa kweli wanakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru wazazi, pale tunapohitaji wanatupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo mimi niombe tu wazazi sasa, pale wanapohitajika waje, kwa sababu ni manufaa yao na serikali kwa ujumla. Lakini ni watoto wenyewe, kwa sababu mtoto anaaga nyumbani kabisa anakwenda shule, na the way anavaa kabisa uniform anakwenda shule, lakini akikutana na watoto wa mtaani ambao pengine walishamaliza na maisha yamekwenda mrama, wanaleta vishawishi. Kwa unakuta mtoto anaishia kichakani, akirudi jioni anamwambia mama, nimetoka shule. Sasa kama mzazi huna tabia kumfuatilia mwanao, kukagua amefanya nini, ameandika nini, ndio utakuwa unadanganywa kila siku.